Umoja wa Falme za Kiarabu UAE umeionya Israel kuwa kutoa Ukingo wa Magharibi ni kuvuka mpaka na kwamba imeikataza Israel kufanya hivyo. Umoja wa Falme za Kiarabu umeonya kwamba Israel ambayo inataka kutoa Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu itakuwa imevuka mpaka na itakuwa imedhoofisha ari ya mkataba wa Abraham ambao ulirejesha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Hata hivyo, kupitia afisa mkuu wa Imarati Lana Nusseibeh alisema hatua hiyo itakuwa mwisho wa kutafuta suluhisho kwa mataifa hayo mawili katika mzozo wa Israel na Palestina. Tutakuwa tunaachana na mpango wa Abraham ambao unatutaka tuwe na ushirika na Israel. Hatuwezi tukawa na ushirika na Israel ikiwa Netanyahu ataamuru kutoa maeneo katika Ukingo wa Magharibi, afisa huyo anasema. Wizara ya mambo ya nje ya mamlaka ya ndani ya Palestina imesema inakaribia msimamo wa UAE. Serikali ya Israel haijatoa maoni yoyote, lakini matamshi ya Nusseibeh yalikuja baada ya waziri wa fedha mwenye msimamo mkali Bezalel Smotrich kufichua pendekezo la kutwaliwa kwa takribani thuluthu nne ya eneo zima la Ukingo wa Magharibi. Israel imejenga takribani makazi 700,000 tangu ilipoikalia kwa mabavu eneo hilo la Ukingo wa Magharibi na Yerusalem Mashariki, ardhi ambayo Wapalestina wanataka irudi katika mikono yao, pamoja na Gaza kwa taifa linalotarajiwa wakati wa vita vinavyoendelea katika eneo hilo la Mashariki ya Kati tangu miaka 1967. Takribani Wapalestina milioni 3.3 wanaishi kando ya eneo hilo. Makazi hayo ni kinyume cha sheria chini ya sheria za kimataifa na Israel inatambua hilo, lakini imeamua kuyateka kwa makusudi maeneo hayo, ikisema kuyachukua maeneo hayo ni katika kuhakikisha wanajilinda vema dhidi ya utawala pamoja na ukandamizaji unaofanywa na wapiganaji wa Hamas. Mpango wa Israel ni kuteka zaidi nchi ya Palestina, wakiamini ni nchi ya ahadi na kwamba wanataka kuifanya Israel kuwa kubwa katika kutimiza ahadi hiyo ambayo wanaamini ni ahadi ambayo wamepewa na mababu zao. Lakini pia kupitia vitabu vitakatifu wanaamini eneo zima la Mashariki ya Kati ni katika mali yao, na hivyo wapo katika mapambano kuhakikisha wanalitwaa eneo hilo. Umoja huu wa Falme za Kiarabu umeonya kwamba hatua yoyote ya Israel kunyakua Ukingo wa Magharibi itakuwa ni sawa na kutangaza vita na kwamba eneo hilo la Mashariki ya Kati litakuwa lenye vita wakati wote. Onyo hilo linatolewa wakati Israel inaendelea na hatua zake za mashambulizi katika mji wa Gaza unaokumbwa na njaa, na huku Waisraeli wakishiriki maandamano ya kitaifa kupinga hatua ya kuandaa wanajeshi wa akiba zaidi ya 60,000 kwa ajili ya operesheni iliyopanuliwa ambayo imekosolewa vikali duniani kote na kuiweka nchi hiyo katika hali ya kutengwa zaidi. Hata hivyo, kundi la wapiganaji wa Hamas limesema liko tayari kwa makubaliano, lakini Israel imejibu ni maneno matupu kwamba wapiganaji hao hawapo tayari kwa ajili ya kumaliza vita. Waandamanaji wanamtuhumu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa kuendeleza mapigano kwa sababu za kisiasa badala ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas ambayo yangeweza kufanikisha kuachiliwa kwa mateka waliotekwa katika shambulio la Oktoba 7 lililoanzisha vita. Katika hatua nyingine, kundi la Hamas limesema liko tayari kwa ajili ya kumaliza vita hivyo dhidi ya Israel ili kusitisha mapigano huko Gaza. Taarifa ambayo imetolewa Jumatano jioni inasema Hamas bado inasubiri majibu kutoka kwa Israel. Idadi ya vifo inazidi kuongezeka kutokana na vita pamoja na njaa. Vitisho viwili vya mapigano na njaa, kwa mujibu wa Palestina na wafanyakazi wa misaada, vinaendelea kuwa hatari zaidi kwa familia katika miji ya Gaza, nyingi zikiwa zimehamishwa mara kadhaa katika kipindi cha vita vya karibu miaka miwili. Wizara ya Afya ya Gaza imesema kuwa watu wazima watano na mtoto mmoja walikufa kutokana na utapiamlo ndani ya siku moja na kufanya idadi ya vifo kufikia 367 kwa waliokufa kutokana na njaa, wakiwemo watoto 131 tangu vita hivyo kuanza. Mashirika ya Umoja wa Mataifa na wataalamu huru wengi wanachukulia takwimu za wizara hiyo kuwa makadirio ya kuaminika zaidi ya vifo vya vita. Israel imezipinga na haitoi takwimu zake. Rekodi zake zinaonyesha wapiganaji wanaoongozwa na Hamas waliuawa takribani 1200 tu, wengi wao wakiwa raia katika shambulizi la Oktoba 7 na kuwateka watu 251. Watu 48 bado wanashikiliwa huko Gaza, takriban 20 wakiaminiwa kuwa wako hai baada ya wengi wao kuachiliwa kupitia makubaliano ya kusitisha mapigano ama kwa njia nyingine. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment, lakini kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa